Wafanyi biashara wa bodaboda katika kaunti ya Migori wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa magereza ambao wanadai wameacha majukumu yao rasmi na kuingia kwenye biashara hiyo. Kulingana na wafanyi biashara hao, maafisa hao awali walijiunga na miungano ya wanabodaboda ila wakajiondoa kwa kushindwa kufuata sheria zilizowekwa. Wanabodaboda hao wanadai kupokea vitisho kutoka kwa maafisa hao kuwashinikiza kuacha biashara hiyo, huku kukiwa na ushindani mkali wa wateja kati ya pande hizo mbili. Wamelaumu uongozi wa polisi kaunti ya Migori kwa kushindwa kutatua mzozo huo licha ya kupiga ripoti kuhusu visa hivyo, na kwa hivi sasa wakiomba Wizara ya Usalama kuingilia kati.
Lakini imefika kiwango ambacho maaskari hawa wanasema hiyo stage yao ni ya maaskari peke yao. Hiyo ni kitu walisema hata kwa mbele ya miji 10. Wanasema kwamba wataki raia pale, wanataka tu maafisa peke yao. Nao ni watu wenye wako na kazi. And to make the matters worse, sisi sasa maaskari hao hawataki waone tukipita tukienda kuchukua wateja wetu ambao tulikuwa tunachukua kitambo kabla wakuje. Wanatuambia sisi tunasimama hapa, nyinyi hamfai kupita hii mpaka. Sasa askari jela anatoka huko kwa kambi, anatoka nje na pikipiki yake, anakuja kutuwekea mpaka. Eti tukipita hapo tunapigwa nyororo. Sasa hivi vile tunaongea, maisha yetu imeshakuwa threatened. Hadi kuna wenzetu ambao wako na OBs.
Na hatujui hiyo OB wakubwa wao wamefika nayo wapi, sababu hawajatuita watuambie hiyo kesi wamefika nayo mahali. Wamenyamaza, sisi pia tunasubiria huko. Sasa sijui kama wanasubiri tu wawe kwanza ndio wachukue hatua ama ni nini wanasubiri.
Ibidi niende nichukue OB, na tangu nichukue hiyo OB hakuna kitu serikali imefanya. Hadi hao maaskari pia wanatuma hadi message kwa mama yangu eti kataza kijana yako tutamuua.
Sisi tuna hofu rohoni mwetu kulingana na vile tunakuwa threatened kwamba tunaweza poteza maisha yetu wakati wowote juu hawa ni maofisa wa polisi, hatujui wanaweza tufanya aje, eh? 'Cause wao wako armed na sisi ni raia.
Baadhi ya wanawake